Vipi kaka?
Safi safi sana, asante sana.
Hongera kwa ushindi. Pointi 3 nyumbani.
Pointi tatu muhimu sana nyumbani, pamoja na vurugu zote. Kiko wapi?
Anakuja MK14.
Kiko wapi?
Uliandikaje pale?
Eh?
Pale umeandikaje yale maneno yako?
Ah, mimi sijaona imekuwaje tena.
Wewe ujumbe wako umeandika mnafiki ishi naye kinafiki, au ni wanafiki? Wanafiki ishi nao kinafiki. Ngoja, simu sinayo.
Kaka, maana yake nini ile?
Subiri kwanza, simu nayo.
Ile maana yake nini?
Ni lugha inaeleweka sasa. Mimi ndo nasema hivi.
Kwa dongo kwa nani?
Ni jambo ambalo linaendelea kati yako na watu
Eh?
Dongo limeenda kwa nani?
wengine, pengine wachezaji wenzako, au ni ujumbe tu wa kimaisha kwa ujumla?
Ah, si wote ni wanafiki. Hapana. Kwa hiyo washamjua mnafiki ishi naye kinafiki. Sasa nao ukiishi naye kinafiki na wewe pia ni mnafiki.
Watu wanasema Medie mbona kama kapeleka dongo mahali.
Ndio ishi hiyo.
Mnafiki ishi naye kinafiki.
Ndio ishi.
No, kwa kweli ule ujumbe una maana gani? Kwa sababu watu wameuona kwenye mitandao ya kijamii, wanashauku, wanataka kufahamu ujumbe ulikuwa unaelekezwa kwa nani na ulifikiria nini mpaka kuandika kwenye t-shirt na kuonesha mbele ya hadhara kiasi kile?
Maisha duniani tunaishi hivyo. Tunaishi maisha ya kinafiki. Ndio maana mimi siwezi sema mambo mengi lakini ni kitu moja. Si wote tukiishi kwa umoja bila mwingine kuangalia shida ya mwingine au nini, tunakuwa wa kweli. Lakini ni lugha inaeleweka, ni kwamba unaishi na mtu anayecheka na wewe lakini nyuma yako. Hiyo ndo maana ya celebration yangu.
Okay. Ni jambo ambalo linaendelea kati yako na watu wengine, pengine wachezaji wenzako, au ni ujumbe tu wa kimaisha kwa ujumla?
Hapana. Hapana, ni jambo linaenda na celebration yangu ya kufumba jicho.
Ni ujumbe wa kimaisha kwa hiyo.
Ni ya kufumba jicho hiyo.
Medie, umefungua mlango wa magoli siku ya leo tangu ligi ianze. Ujumbe kwa mashabiki wa Singida Fountain Gate.
Mimi siwezi nikawaidi vitu vingi. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu nimepata muda wa kucheza, coach kaniamini na nikafunga goli. Nashukuru Mungu sana, na wengine wanaoniombea mazuri nawashukuru sana. Sio kitu rahisi kuwa umekaa muda mwingi nje alafu kocha anakuja na anakupa hiyo wakati ya kucheza. Ni vizuri bora, ni vizuri kucheza na uona napata ushindi. Nashukuru sana.
Asante sana.